Afata nini yule?
Amekifata kama kile ambacho wewe umekifata. Mimi nipo hapa kwa ajili ya kuwasaidia watu. Mtu yoyote anayofika hapa, basi mimi naruka naye.
Sawa. Sasa lile jambo letu limekamilika. Kilichobaki ni kuwapumbaza wale wengine ili mimi niwe mmiliki wa mali.
Labda nikuambie kitu kimoja. Ukikosea tu masharti ambayo nilikuwa nimeweza kukupa, kila kitu kinakwenda tofauti. Ameshazikwa.
Ndiyo.
Nimefurahi. Kama tayari ameshazikwa, kinachotakiwa sasa ni wewe uweze kutoka hapa uende kule, uende ukafukue, alafu uniletee kipande kidogo sana cha sanda tuweze kukamilisha kila kitu.
Nitaweza kweli?
Kama uliweza kuanza, na imani hautoweza kushindwa kumaliza.
Mimi siwezi kufanya hicho kitu. Wewe unadhani ni rahisi?
Lakini unajua jinsi gani ninavyokupenda.
Hapana Somba Somba, mimi siwezi.
Basi kuanzia leo tusijuane kwenye kila kitu. Hata mahusiano yangu baina yangu mimi na wewe siyataki tena.
Somba Somba. Basi nitafanya.
Sasa huyo ndo Abinimbi nayemjua mimi. Shika hii dawa na utamchanganyia kwenye chakula tu.
Udugu utakufa tena utapungua, kisa pesa mtu anaweza atakukua. Udugu utakufa tena utapungua, kisa urithi mtu anaweza atakukua. Mtu anabadilika na anakuwa na roho ya paka, yule ulomwita kaka nataka kutoe sadaka. Mtu anabadilika na anakuwa na roho ya paka, yule ulomwita kaka nataka kutoe sadaka. Oh, tutatoa na roho ya Rabbi kwa mali alizoacha baba.
Umetengeneza haraka kuwa haraka sana. Hem, punguza kidogo msongo wa mawazo.
Ongea na kusikiliza.
Kwani ugomvi?
Umemaliza?
Namtafuta sana Butua.
Unataka nikusaidie kumtafuta au?
Hapatikani. Kwanza poleni kwa msiba.
Aliyekufa kafa.
Nuni. Hivi unajua mimi nikutazama, yaani naona sijui kama nimeona kitu gani cha ajabu.
Hicho ndio ulichoniitia? Hivi hujui kama nina msiba?
Mimi najua. Ila hisia zangu zimenizidia kwa upande wako. Kwanza pole sana na msiba, maana hilo ndio nilokuitia. Ila nahitaji kujua hadi leo hii bado hujatengeneza upendo kwangu mimi. Maana kama unavyojua, nimeanza kupenda wewe tangu baba yako anauma kidogo kidogo, hadi leo hii kafariki. Umeona? Lakini bado hujanipa jibu langu. Mimi binafsi kama binadamu inanipeni kila inaniuma.
Bado nakuchunguza.
Hi? Bado unanichunguza? Jamani. Unanichunguza mimi hapa nilipo hapa nimekaa?
Shemeji, kwani tayari mshazika?
Muda sana.
Tumezika kabisa tayari.
Maana mimi ndo nilikuwa nawahi msibani.
Msiba gani? Yaani wewe uje msibani hivi? Eh? Wewe unaenda msiba gani hivi? Unaenda msiba gani unaenda hivi? Eh? Yaani kitumbo nje utuende msibani. Hujui mavazi ya msibani mpaka unatuvalia vikuku hivi. Unataka kumtega nani? Yaani msiba babangu katege watu. Wewe bwege nini? Unataka kutengeneza biashara kwenye msiba babangu? Fala kweli. Yaani kwenye msiba babangu unataka kujiongeza. Utumie fursa ngedele. Ukome, sio mavazi ya kuvaa msibani. Na ungejichanganya ungekuja ngedele. Ningekufumua kizazi japokuwa sio kwa ubaya.
Kwa hapo mimi nimevaa nguo mbaya.
Wewe unaona umevaa vizuri? Wenzio nguo kama hizo wanavaa wakiwa wamesimama barabarani, magari yanapita fye fye chui chui anaingia ndani. Wewe hivyo ndo ukavaa alafu ili weje umtege nani? Wewe bwege nini? Sasa nisikilize, kwenye msiba babangu watu hawataki kutegwa na hawajataka kutegwa, wamekuja kuzika na kuondoka. Ngelele, toka hapo na vikuku vyako, toka nimekwambia na vikuku vyako, kutegana tu. Mimi mwenyewe singeweza kukaza hiyo. Chura maji tope kule, ngedele. Oh my, we zombie aujui.
Wewe umefuata nini pale?
Hasa hapo kaka unaniacha na maswali. Haya, wewe unaenda kufuata nini?
Mimi masuala yangu ya kazi nilikuwa naweka sawa.
Na mimi pia.
Karibu. Asante. Karibu. Asante. Vipi nyumbani wa jambo? Safi. Hivi Abinimbi, kwa nini wewe hujanjaruki? Kijanjaruke kivipi? Ona mwenzako nilivyo. Unashinda kuwa hivi. Siwezi kuvaa mavazi kama hayo. Mimi ni mke wa mtu jue. Hii unamwekea kidogo tu kwenye chakula. Baada ya hapo atakuwa anakusikiliza kwa kila kitu. Hata ukimwambia aache pombe anaacha. Mimi siku nampa yule bwana wangu, niliambiwa nimwekee kidogo sana, lakini mimi nilimuoverdose. Nilimwekea kibao. Yaani hata ni jambe tayari ashafika hapa. Sasa hapo uamuzi ni wako. Unazika au unasafirisha.
Hivi ni nani katoa mamlaka ya kumfukuza mama mdogo? Eh? Nazungumza na nyinyi, nani katoa mamlaka ya kumfukuza mama mdogo? Nyinyi mmeona wapi mazishi leo leo, mtu kazikwa leo leo mnamfukuza mkewe? Au kwa sababu sio mama yenu? Eh? Sikawalea nyinyi. Wote hapa tumelelewa na mama mdogo. Kwa nini mumfukuze?
Lakini kaka, kwani kuna ubaya gani mtu akienda kwake?
Isitoshe, sisi tunaangalia namna gani ya kukaa kikao cha familia. Yeye hayupo kwenye familia hii.
Hasa hapo kuna ubaya gani kaka?
Ubaya sio ubaya, yani hii ubaya ubwela. Alafu nyinyi watoto wa kiume mazamwamwa kabisa. Hamna akili kabisa. Hawa watoto wa kike sawa, wanaweza wakafanya chochote kwenye chochote. Na nakuhakikishieni nyinyi watoto wa kiume, Pididi akimaliza kesi na waunganisha ngedere nyinyi.
Sasa kaka Pididi amefuata nini tena hapa?
Kafata tamaa zenu. Nyinyi si mna tamaa. Nyinyi si mna tamaa watoto wa kiume, baada ya kuanza kutafuta namna gani ya kutatua shida zenu, mnataka kuhangaika na hiki kijumba cha ulisi. Kwa hiyo Pididi atafata tu, atawatafuta vizuri. Wewe subiri atoke, mimi naruka naye naambia Pididi kuna watu wana tamaa. Nyinyi watoto wa kiume mna tamaa, baada ya kuwekeza akili kwenye utafutaji mnawaza vimali vya ulisi. Mnamfukuzaje mama mdogo kwa mfano? Kawakosea nini wakati kawalea? Nyinyi si mmelelewa na huyo huyo mnayemfukuza. Mnawaza ujinga, mnawaza upumbavu. Nyie oili lazima iwahusu. Oili komu itawakuta ngedere. Oh my. Uwe zombi. Aujui ngedere.
Hivi jamani, kweli sisi tunakaa tunaongozwa na mlevi kweli?
Wewe mwenyewe ndo unaongozwa na mlevi. Mimi siongozwi na mlevi.
Wote tuko sawa, maana tuko tunamsikiliza. Kwa hiyo kitulizeni tu hapo jamani. Ka.
Ukiwa na shida yoyote ile, niambie. Mimi kama mpenzi wako nitaitatua,
Kwa nini unafanya yote haya?
kwa sababu nakupenda.
Hivi unajua kaka zangu wakija kujua itakuwa hatari.
Kwa hiyo namaanisha tusiendeleze mapenzi yetu baina ya mimi na wewe.
Ndio. Ndio. Kwa sababu bado mdogo na hajamaliza masomo yake. Au ndo nyie amsubiri liive mnakula likiwa bichi, mnatafuta chumvi mnakula. Eh? Sasa Abi, wewe jichanganye. Wewe si unajikuta umevurugwa, jichanganye. Mimi nakutoa upepo unakuwa kama mimi. Mimi sitaki masiara kwa dadangu. Na kama kweli unamtaka dadangu, fresh tu. Si kwetu mahali yetu ndogo. Unatupa 3,000. Ukitupa 3,000 nakupa dadangu. Fresh. Nun nyumbani haraka. Kaka nimesema.
Vipi msibani, kunaendeleaje?
Msiba tumezika, yani tumezika fresh kabisa. Hivi Abi, huoni kama unajaribia? Yaani mwili wako ulivyo ukatoke na dada yangu kimbaumbau kama mimi. Ndio nini yani? Eh?
Basi mimi naenda.
Kwani ulivyokuja uliniambia? Nenda. Toka tena ukome. Nishakwambia kama unamtaka dada yangu 3,000 hela. Hivi.
Kwa nini tutwane roho eti kisa urithi wangu? Kwa nini mnitoe roho eti kisa urithi wangu? Urithi wangu jamaa, urithi wangu bwana, oh, urithi wangu jamaa, urithi wangu. Watajifanya na kupenda, kumbe upendo wao tu wakinafiki kwako. Tajifanya na kupenda, kumbe upendo wao tu wakinafiki kwako. Udugu utakufa tena utapungua, Kisa pesa mtu anaweza hata kukua, udugu utakufa tena utapungua. Kisa urithi mtu anaweza hata kukua,